We ni chula Bikachala, mimi siwezi kwenda kupika, sipiki. Mako Dinda, Mako Stamina, kofi lako ni kama kibuyu cha asali, linauma, lakini sipiki leo Bikachala.
Ko mame Kitundu, nani kakufundisha ujeuri? Nani kakufundisha ujeuri we kaka? Hukuwa hivyo mwanzo. Nilikuwa natoa amri moja tu kwamba nenda kapike, unakwenda kupika muda huo huo. Leo hii nakwambia Kitundu kapike, unaniambia kabisa hutaki kupika na hutapika. Kitundu, nakuuliza unakwenda kupika upiki? Nijibu, unakwenda kupika upiki?
Mako Dinda, Mako Stamina. Nilishasema mbona Bikachala, maana ya Mako Dinda, Mako Stamina maana yake hapa leo apiki mtu. Namba ipewe heshima zake Bikachala, namba ipewe heshima zake. Asante sana, nishamaliza hivyo.
Nadhani yule kimada wako niliyekukuta naye leo Mwantumu ndiye ambaye amekutuma uwe jeuri kiasi hiki. Unanifanyia ujeuri mimi Kitundu? Unajua mimi ndio kila kitu hapa ndani, ndio nanunua chakula, nagharamia kila kitu, bili zote za ndani hapa nalipa mimi. Hujawahi kulipa hata senti 5 toka unioe hapa ndani. Leo hii nakwambia upike, unaona kama mimi nakutesa na kusumbua. Kitundu, leo utapika.
We, kwani mamba na kiboko nani kiboko Bikachala? Nakuuliza, mamba na kiboko nani kiboko? Mamba ndo kiboko wewe, wewe ni kiboko. Njoo nikuchape viboko. Boko boko, kiboko gani mwenye upara? Mimi nimekwambiaje Bikachala? Haijalishi wewe unalipa sijui bili zote za hapa ndani, sijui wewe ndo mwenye nyumba, sijui wewe ndo unanunua chakula, lakini mimi ni mwanaume, nimekuoa. Mimi nimekuoa wewe Bikachala, nitasimama kama mwanaume 23, namba yangu hiyo 23 hapa. Oi oi wauni, tunasebenza kona zote za mtaa. Mimi siwezi kupika. Kama unataka labda ulete mfanyakazi wa ndani ndo apike. Mimi sio house girl Bikachala.
Hivi Kitundu, unakumbuka kwamba mimi ndo nililipa kile kiasi cha mahari ya kunioa, si ndio? Halafu mimi ndo niligharamia ile shughuli yote ya harusi, yaani pesa zote ambazo zilikuwa zinatawanyika pale, chakula, sijui mapambo, kila kitu nimelipia mimi. Halafu leo hii nimekuleta hapa ndani, unashindwa tu kunipikia chakula. Yaani swala la kupika chakula tu kwako limekuwa gumu. Linakuwa gumu kivipi? Mbona mwanzoni ulikuwa unapika wewe? Nani kakujaza huo ujinga? Leo utapika nakwambia. Utapika mchizi wangu, sio utani, kwa sababu mimi nimetumia pesa zangu nyingi kukufanya uishi hapa ndani, kukuleta hapa ndani Kitundu, nimetumia nusu ya mali zangu.
Nitakusaidia kutafuta mfanyakazi wa ndani, house girl. Atafua, atapika, atafanya usafi ndani ya nyumba, atafanya kazi zote za ndani. Mimi nitahangaika mtaani, kiasi cha pesa nitakachokipata kwenye mbarika mbarika zangu zitakuwa ndo mshahara wa huyo house girl. Lakini mimi kupika, kufua, sijui kufanyeje kazi za ndani, hilo swala haliwezekani. Siwezi kukupikia tena Bikachala, siwezi.
Sasa kwa taarifa yako, mimi sili chakula kilichopikwa na house girl, nataka chakula kilichopikwa na mme wangu Kitundu. Kwa hiyo swala la kunipikia lipo pale pale, we mwanaume.
Basi tumeshindwana sasa, nipe talaka yangu niondoke.
Umechanganikiwa wewe, anayetoa taraka mimi au wewe?
Basi sasa nakupa talaka yako, mimi naenda zangu nyumbani.
Hebu acha utani basi Kitundu, mpenzi wangu, njoo unipikie chakula bana.
Chakula sipiki.
Ah, oya, chakula unapika. Nakwambia chakula unapika. Utapika tu hapa. Haya, njoo huku.
Nakuja.
Jikeshu linanikondesha jamani, jikeshu
Alo, Somoe, leo umenifanyia ukula ndindi ambao sijapata kuona tangu nzaliwe. Twalala mzungu wa nne. Halafu haitoshi, walala na gwanda mke wangu kama wenda vitani. Kwa nini unanifanyia ukatili wa namna hiyo, Bimlole mke wangu? Kwa nini wanifanyia hivyo mie?
Yaani tena usiungurume kabisa mzee Zumbe. Usiungurume mbele yangu. Kaa kimya, kimya kabisa. Natamani nimjue huyo mwanamke ambaye alikufanya wewe usirudi nyumbani, ukalala huko huko kabisa kwa mchepuko. Unalala kwa mchepuko, unasingizia mvua. Jana hakukuwa na mvua wala nini. Wewe mwanaume wewe, nimevaa hizi gwanda ili nikukumbushe kwamba mimi ni mwanajeshi mstaafu. Nina uwezo wa kufanya unyampila wowote ule.
Mapenzi si ukomando Bimlole. Mapenzi ni kubembelezana, kupeana mahaba, kuriwazana na si kuvaliana gwanda namna hiyo. Nantisha mke wangu leo mie sikulala usingizi. Yantisha mie mtoto wa Ngazija.
Yaani hapa ndo kwanza tumeanza mzee Zumbe. Hapa ndo kwanza picha limeanza. Hili gwanda nitalala nalo siku zote. Nitalala nalo hadi siku utakayoniambia ulilala wapi.
Ulilala wapi mzee Zumbe?
Mapenzi si ukomando Somoe. Mapenzi ni kama kibuyu cha hasali, nipasulie katika komwe kisha ulambe kwa mahaba mke wangu Bimlole.
Ilikuwa zamani hiyo mzee Zumbe. Ukisema maneno kama hayo unanivuruga kabisa kisaikolojia mtoto wa watu. Lakini leo hii nimekuwa mkavu, tena mkavu kupitiliza. Sitakubali lolote lile kutoka kwako hadi uniambie ulilala wapi mzee Zumbe.
Mapenzi mubashara murua ndiyo raha ya watu wangazija. Kelele purukushani katika nyumba wala havileti tija. Nakupenda sana Bimlole, umeniteka katika penzi lako hadi nimekuwa teja. Basi niite kwa sauti yako nyororo mpenzi wangu Bimlole, mie nitakuja.
Sasa kwa nini unichiti? Kwa nini unichiti mzee Zumbe? Umelala kwa mchepuko hadi asubuhi. Mimi hata sikuelewi kwa kweli. Siyaelewi mashairi yako leo. Yani nipo mkavu, nimekauka. Nimekuwa mkavu kweli kweli. Nataka kujua ulilala wapi?
Laila we, leo nimeula wachuya. Kila nkipiga shuti alificha.
Zumbe, niambie umelala wapi? Niambie umelala wapi we mwanaume?
We mama, mnanipigia kelele bwana, mimi mwenyewe siko sawa.
We nawe nini? Mimi nakutakia kila laheri katika mapambano yako ya mziki mwanangu, kwa sababu naona watu wanakusifia mtaani, Shemtoi anaimba vizuri, watu wanamkubali sana, kwenye show zake wanajaa. Sasa hivyo ndo inavyotakiwa. Achana na masuala ya wanawake, wanawake watakupoteza bure, hakuna chochote utakachokipata. Pambana kwenye mziki wako mwanangu, utafanikiwa.
Asante, asante sana mama.
Mbona unatetemeka mwanangu? Unaongea unatetemeka, shida nini?
Hata sielewi. Naona mwili wangu umelegea tu, hata sijui ni shida gani imenipata.
Mame, unaumwa we mtoto. Ngoja nifanye utaratibu nikupeleke hospitali.
I say bro, Kitundu, take care mwanangu. Kuwa makini, kuwa makini sana na yule bibi, atakuja kukumaliza. Atakuja kukumaliza vibaya mno. Kama haiwezekani kuishi naye bila kukupiga, ni bora mwachane. Kuna vitu vya kung'ang'ania bro, ila sio kipigo. Yule mbona anakupiga vile mwanangu? Unajua jana usiku nilikuwa napita pale mazingira ya kwenu pale, nasikia unabweka kama mbwa bro. Sasa ile ni hatari, utakuja kuumia, achana naye. Bwana Samueli Pinky Boy, unawashwa? Nawashwa kivipi tena? Jibu swali nililokuuliza, unawashwa? Hapana, mimi siwashwi. Labda kama ni kwa sababu nilivyokuambia, mimi nimekuelekeza tu kama rafiki yangu. Because I see you are suffering. Unaumia pale. Kwa hiyo mimi ni haki yangu kama rafiki yako kukueleza, kukuonyesha kwamba hiyo sehemu sio nzuri kwako. Huna lolote wewe, unamtaka demu wangu, unamtaka Bikachala. Unataka mimi niachie jimbo ili wewe uende ukajitulize. Sasa kwa taarifa yako, mimi pale ni kufa na kupona. Acha nikwangue kizazi, yani fyatue miguu. Pale mimi siondoki. Okay, mimi nimekupa ushauri tu kama rafiki yangu, lakini is up to you. Vyovyote vile utakavyoamua ni wewe tu mwenyewe. Tusifuatiliane mwanangu, acha mambo ya kwangu ya kwangu ya kwako ya kwako. Sawa mjomba?
Haya, poa.
Mamba na kiboko nani kiboko? Mamba na kiboko nani kiboko na kuuliza?
Mimi sijui ba.
Haya, changanya kishundu kinyesi kisigande.
Linanikondesha jamaa, jike shu linaniendesha jamani,
Acha we dokta, nipime homa ama UTI.
Tulia basi.
Ama malaria.
Hebu tulia.
Acha mbona panawasha, panauma, kizazi kinawasha, kinauma, kinawasha, kinauma. Nishakupima, pole sana kaka. Una wapenzi wengi eh? Wapenzi wengi ni watoe wapi dokta? Nina mpenzi mmoja tu, Stella. Basi umshauri naye aje apime, maana kakupaka UTI vibaya mno.
Hadi kwenye kishundu.
Sio kwenye kishundu, tukakupaka UTI hadi kwenye visigino.